Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka nchini huku mawakili sasa kutayarisha maandamano kote nchini ifikapo wiki ijayo kumtaka William Ruto aweze kurudisha nyuma matamshi yake ya kutatanisha kuhusu mahakama na majaji nchini. Mawakili wa Kenya wiki ijayo watafanya maandamano ya amani nchini kote kupinga mashambulizi ya Rais William Ruto dhidi ya idara ya mahakama na kiapo chake cha kutotii maagizo ya mahakama ambayo huenda hayapendelei miradi ya serikali. Rais wa chama cha wanasheria wa Kenya LSK Eric Theuri katika hotuba yake sasa hivi kwa wanahabari Jumatano amesema mawakili na watendaji wote wa sheria watavaa riboni za rangi ya zambarau wakati wa maonyesho au maandamano kuashiria kuunga mkono mahakama na utawala wa sheria. Bosi huyo wa LSK ambaye alikuwa akiandamana na naibu wake Faith Odhiambo alimtaka Rais William Ruto kughairi matamshi yake kwani anaweka historia pabaya kwa utawala wa sheria nchini. Nikiweza kurejelea maneno yake Eric Theuri, tuna wasiwasi kama LSK kwamba tunaanza mwaka na wingu jeusi linalozunguka mfumo wa haki kufuatia matamshi ya Rais Ruto. Matamshi hayo ni tishio kwa utawala wa sheria. Tunamtaka rais aghairi, la sivyo yatatoa ishara mbaya sana, alisema. Tunamkumbusha rais kwamba mahakama zile zile ziliidhinisha uchaguzi wake mwenyewe kwa msingi wa kutopendelea na wakati fulani ukabatilisha mwingine. Rais alijiepusha kuhujumu mahakama. Bwana Theuri pia alitoa changamoto kwa mkuu wa nchi kuwasilisha ushahidi dhidi ya maafisa wa mahakama fisadi kwa tume ya huduma ya mahakama JSC ili kuchukuliwa hatua kumradhi, badala ya kutoa madai ambayo hayajathibitishwa. Aliongezea na kumalizia na kusema hivi: ikiwa rais atasema hawezi kutii amri za mahakama, kile kinachotokea kwa mama mboga mahakamani kutafuta haki, je, kitaweza kutendewa haki iwapo hiki cha juu cha majaji hakiwezi kutendewa haki? Na kuachia uwanja huu wa comment section, mtazamaji, furahia kushare maoni yako nami, na pia kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kila siku.